Watu wa Lamadi wamejitokeza kwa mapenzi makubwa kukukaribisha katika mkoa wa Simiyu. Tuna furaha sana na tunawakaribisha. Karibuni, karibuni sana. Ndugu Katibu Mkuu, kabla sijaendelea na kukupa maiki, nilikuwa ninaomba nizungumze jambo moja dogo tu. Watu wa Lamadi wana kilio kikubwa sana cha muda mrefu cha soko pamoja na stendi. Alipita Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa akiwa anaenda Musoma, Wanalamadi walimsimamisha kwa mapenzi makubwa, wakamwomba stendi. Kwa mapenzi makubwa akasema nitawapa na soko. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunakuomba ikikupendeza, hili soko na stendi tujue ni lini sasa Wanalamadi wataanza kujengewa ili ahadi ya Mheshimiwa Rais iweze kutimiza.
CCM oye!
Asanteni sana.
Ndugu wananchi, kwa bahati nzuri Mheshimiwa Waziri nimempata, yuko hewani. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, wasalimie kwanza ndugu zetu wa Lamadi.
Lamadi oye!
Oye!
Lamadi safi!
Safi!
Ndugu Katibu Mkuu, nashukuru sana kwa kuniunganisha na wananchi ndugu zetu wa Lamadi, na niko tayari kupokea maelekezo na kuona namna ya kuyatekeleza kwa misingi ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Waziri,
Ndio,
unafahamu kwamba Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana ya maendeleo katika Lamadi pamoja na jimbo hili, lakini wananchi wamenitaka nifikishe salamu kwamba la kwanza wanashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo rais amefanya kwao,
ndio,
ikiwemo kupandisha bajeti ya uboreshaji wa barabara kutoka milioni 400 mpaka bilioni 2. Hii ni moja tu ya mafanikio makubwa sana ambayo rais wetu amefanya kwao na wameniambia wananchi wenyewe.
kabisa kabisa.
Lakini wananchi wanasema kuna changamoto ndogo mbili zinazohusu wizara yako.
Ndio,
Ya kwanza ni upatikanaji wa stendi, la pili ni upatikanaji wa soko.
ndio.
Na wanasema utaikamilisha vizuri kazi ya Mheshimiwa Rais kama utatoa mpango wa utekelezaji wa jambo hili. Kwa hiyo ndugu wananchi wako tayari kukusikiliza.
Ndugu Katibu Mkuu, kwanza nitambue kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya, kazi nzuri kabisa kumsaidia Mheshimiwa Rais ukiwa kiongozi wetu wa juu kabisa kwenye chama. Lakini pili, niendelee kuwashukuru na kuwatia moyo wananchi wa Lamadi kwa sababu wanafanya kazi nzuri ya kuendeleza misingi ambayo rais wetu anatamani kuiona ya hali ya utulivu na amani katika maeneo yao. Lakini tatu, nimepokea taarifa hii kuhusu malalamiko au changamoto ambayo wananchi wangetamani kuona serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imekwenda kutatua changamoto ya soko, lakini pia changamoto ya stendi. Nichukue fursa hii kukufahamisha ndugu Katibu Mkuu, lakini pia kuwafahamisha wananchi wa Lamadi ambako upo kwenye kituo siku ya leo kwamba Mheshimiwa Rais amezingatia maelekezo, lakini pia Mheshimiwa Rais amezingatia maombi ya wananchi wa Lamadi na alikwisha tuelekeza TAMISEMI kupitia miradi ya maboresho ya miji kwa kuhakikisha kwamba eneo hilo basi tumepeleka fedha za ujenzi wa soko, fedha kwa ajili ya uboreshaji wa barabara, lakini pia kwa kuwa timu ya TAMISEMI itakuwa hapo kuanzia wiki ijayo, watakwenda kufanya tathmini ya kuona ni namna gani tutakwenda kufanya maboresho ya mipango tulionayo, kwa sababu kwa sasa fedha tulionayo ni ujenzi wa soko la kisasa, lakini pia fedha tulionayo ni ujenzi wa barabara kilomita 8 kiwango cha lami. Lakini kwa kuwa wataalamu wetu watakuwa hapo, mategemeo ya wizara ni kwamba tutakwenda kufanya mapitio na tutaona uwezekano wa kufanya review kwenye bajeti yetu ili tuweze kufanya nyongeza na tuongeze soko, stendi pamoja na barabara kiwango cha lami. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwathibitishia wananchi wa eneo hilo kwamba Mheshimiwa Rais amekwisha toa fedha na mategemeo ya wizara ni kuanzia mwezi ujao tunategemea kutangaza zabuni ya ujenzi wa soko la kisasa, lakini pia tunategemea kutangaza zabuni ya ujenzi wa barabara kiwango cha lami, na wataalamu wetu watakuwa huko uwandani ili kwenda kufanya mapitio ya bajeti tulionayo, lakini kwenda kufanya mapitio Ya mipango kwa ajili ya ujenzi wa stendi ya kisasa. Kwa hiyo niwathibitishie wananchi wa eneo hilo kwamba kwa kuwa eneo hili liko chini ya Wizara ya TAMISEMI, tutahakikisha wananchi wanapata mafanikio ambayo ni ndoto za rais wetu katika kwenda kuboresha miji na kukuza majiji katika maeneo hapa nchini Tanzania. Miradi hii ameibuni yeye mwenyewe rais wetu Dr. Samia. Kwa hiyo niwathibitishie wananchi na waendelee kuwa na hali ya utulivu, na miradi hii ambayo nimekwisha izungumza itakwenda kugharimu karibu bilioni 20, ujenzi wa soko pamoja na uboreshaji wa barabara. Lakini hili la stendi tumelichukua, na nikuthibitishie ndugu katibu mkuu, wataalamu wa TAMISEMI watakuwa hapo kwa ajili ya kufanya mapitio, na inawezekana kabisa tukalibeba kipindi hiki hiki cha utekelezaji wa mradi huu ambao tunategemea kuuanza na kuutangaza mwezi ujao.
CCM oye! Mmemsikia Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwa majibu mazuri,
Ndio.
lakini pia nakushukuru kwa uchapakazi wako. Uendelee kufanya hivyo, unabeba vizuri taswira ya Chama cha Mapinduzi.
Asante sana, kushukuru sana ndugu katibu mkuu.
Lakini pia nikwambie tu kwamba wananchi hao waliokuwa wanakusikiliza na kuongea na wewe leo ni maelfu ya wananchi, na watu wakijaa kiwango hiki ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo uhakikishe umetekeleza hili jambo kadri inavyowezekana.
Tutajitahidi kuhakikisha kwamba mimi mwenyewe nafika hapo na tarehe 12 nitakuwa huko Simiyu. Kwa hiyo tutazungumza na mkoa na kuangalia mipango na mikakati, lakini wananchi waendelee kuwa na utulivu, na mimi ninawashukuru kwa kuendeleza kutuliza amani na kila mmoja awe ni mlinzi katika maeneo yetu ambako tunaishi. Nakushukuru sana ndugu katibu mkuu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Asante, asante.
Waage wananchi kwa salamu ya chama.
CCM oye!
Na hiyo nataka waziri namna hii, unamwambia Lamadi, anaambia tena nitatua hapo Mwanza tarehe 12 nitapita mpaka Lamadi. Anaelewa ni wapi, au sio? Kwa hiyo tunatoa wito kwa mawaziri wote, ngoma iwe kama waziri wa TAMISEMI, au sio? Sasa ndugu wananchi, mimi nimeridhishwa sana na majibu ya kwamba fedha zimetolewa. Kwanza barabara za ndani mlizoongelea kilomita 8 ambazo za kiwango cha lami, hili ni jambo kubwa, ni jambo. Lakini vile vile habari ya kukamilisha kwa soko, kukamilika kwa soko la kisasa, hili ni jambo kubwa ambayo pia itakuwa heshima kubwa kwa mheshimiwa mbunge. Maana mbunge huyu mmeona mpaka mimi nimemwambia mheshimiwa waziri kwamba maelfu ya watu walioko hapa, kauli ya watu wengi ni kauli ya Mungu, ni kwa sababu ya vitisho vya mbunge kuongea kama mchungaji. Kwa hiyo mbunge, endelea hivyo hivyo, endelea kusemea watu wako, ongelea matatizo ya watu wako. Tunapata tabu sana ukipata mbunge ambaye akikutana na viongozi anaongelea matatizo yake yeye badala ya kuongelea matatizo ya wananchi anaowawakilisha. Maana watu wasiojitambua akikutana na katibu mkuu wa chama, akikutana na katibu mwenezi wa taifa, anaanza, unajua mheshimiwa, nilikopa benki, naomba mnisaidie namna ya kurudisha. We baba wewe, ongelea matatizo ya watu wako, usiongelee matatizo yako. Maana umeomba kuchaguliwa na watu ili wawakilishe watu kwenye matatizo ya watu waliokuchagua. Sasa watu wengi wao wanajisahau, wanasahau kwamba wao ni watumishi wa watu, wanaanza badala ya kuwa watumishi wa watu wanakuwa mizigo kwa watu wao. Ndio maana sisi kama Chama cha Mapinduzi tutaendelea kuhakikisha kwamba wawakilishi wa wananchi kupitia Chama cha Mapinduzi wanatimiza wajibu wao. Amewauliza katibu wa mambo ya nje kuhusu habari ya uchaguzi. Na of course kila mtu katika nchi yetu anajua habari ya uchaguzi. Watu wanajua nguvu ya CCM inatokana na historia yake, inatokana na kuungwa mkono na Watanzania. Hiki ndio chama kilichoanzishwa na wazee wetu, chama kilichoanzishwa na wazee wetu, lakini chama ambacho kimeendelea kushika misingi yake kwamba hiki ni chama cha wanyonge, chama kinachotetea maslahi ya watu. Kwa hiyo tunapoenda kwenye uchaguzi tuhakikishe kwanza kila mtu anajisajili katika daftari la wakazi, kila mtu anajisajili daftari la wakazi.